Wafanyi biashara kutoka kaunti ya Kisii wamehimizwa kujiunga na mashirika yanayotoa ushauri wa kifedha pamoja na mikopo ili kuinua biashara zao. Maafisa wa kituo cha muungano wa wafanyabiashara nchini, shirika la ukuzaji wa uchumi na viwanda pamoja na kampuni ya magari ya Toyota waliandaa warsha ya kuhamasisha wajasiriamali katika mji huo wa Kisii. Mwanahabari wetu Crispin Otieno alifuatilia matukio hayo na hii hapa taarifa yake.
Ni katika warsha iliyoandaliwa mjini Kisii ambapo wafanyabiashara hawa kutoka kaunti za Kisii pamoja na Migori walifunzwa mbinu za kuimarisha sekta za uzalishaji nchini. Mbadha Mbithi ni meneja wa shirika la ukuzaji wa uchumi wa viwanda akielezea mipango walionayo ya kuimarisha biashara katika kaunti ya Kisii.
The question is, what value addition can we do to the products that are found within Kisii County? What industries can we create so that we are curbing post-harvest wastage and we are also increasing the amount of money that the farmer and the processor gets in their pocket?
Aidha, Mbithi anadokeza kwamba mojawapo ya lengo kuu la shirika lao ni kuhakikisha kwamba uzalishaji nchini umeimarishwa sambamba na mojawapo ya ajenda kuu ya serikali.
One of the pillars of the Big Four agenda is the manufacturing pillar. The manufacturing pillar is supposed to contribute an additional to the GDP, to grow GDP from its current rate of 9% to 15% by the year 2022. So how do we grow GDP? It is by ensuring that we have manufacturing concerns.
Ni kauli inayoungwa mkono na mwenyekiti wa kituo cha muungano wa wafanyabiashara nchini kaunti ya Kisii, Benjamin Onkoba, akisisitiza umuhimu wa wafanyabiashara kupata mafunzo katika mashirika ya ICDC.
We need the counties to get in touch with such small organizations, even the trips. If the county supports, they follow up to say, you people, we said that you can take somebody out. We need them to support the organizations coming in and they follow.
Kwa mujibu wa meneja katika kampuni ya Toyota Kenya, Kevin Ondieki, kampuni hiyo ina mipango ya kujenga kituo cha kukarabati magari katika kaunti ya Kisii ili kupunguza gharama ya kutafuta huduma hizo Nairobi.
It is not good that we have vehicles operating in Kisii and then you have to either go to Kisumu or to Kericho to get spare parts or to get your service. So we are saying let's go closer to our customers and let's ensure that their downtime is minimized and their uptime is maximized.
Katika jitihada za serikali kuhakikisha kwamba sekta ya uzalishaji nchini imeimarika, mashirika mbalimbali kwa sasa yanahimiza wafanyabiashara humu nchini ili kuungana nao ili kupata mafunzo kabambe kuimarisha sekta ya uchumi nchini. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya Kisii.